Isha Jean Othos Baleke licha kuwa yupo kwenye kikosi cha Young Africans na amesafiri kuelekea Afrika Kusini na amefanya pre-season Avic Town akitrain na Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi, wakiamini ni mchezaji wao tayari. Licha kuwa Young Africans wamemalizana na TP Englebert Mazembe ambao ndio wamiliki wa mchezaji Jean Othos Baleke. Jean Othos Baleke alikuwa anacheza Libya. Katika klabu ambayo alikuwa anacheza alipelekwa kwa mkopo wa mwaka mmoja kutoka TP Englebert Mazembe na sasa ametumika kwa miezi 6 na imesalia miezi 6. Young Africans wanapambana ili kuweza kumalizana na klabu ya kutoka Libya ili waweze kumwachilia Jean Othos Baleke, na ndio sababu kubwa unaona hadi sasa Young Africans wanatembea naye anaonekana, lakini wanashindwa kumtambulisha kwa sababu wanaweza akajikuta kuingia kwenye mgogoro mkubwa. Kumekuwa na maswali mengi juu ya kushindwa kumtambulisha kwa Jean Baleke licha ya striker huyo wa zamani wa Simba kuonekana mazoezini na kuwa kwenye msafara wa Young Africans ulioelekea Afrika Kusini. Tanfootball tukajaribu kuchimba kujua ukweli. Inaelezwa pamoja na Baleke kupewa mkataba wa mwaka mmoja na Yanga, pia bado ni mchezaji wa TP Mazembe, hivyo klabu zinazomhitaji lazima zizungumze na wahusika. Hata hivyo, Young Africans imemalizana na klabu hiyo ya Kongo, lakini tatizo lipo kwa Al Ittihad ya Libya aliyokuwa akiitumikia kwa mkopo. Baleke alibakiza mkataba wa miezi 6 na Ittihad, kwani alisaini mwaka mmoja na ametumikia nusu, hivyo anawia vigumu Young Africans kutangaza kwa sababu itaonekana imesajili mchezaji wa klabu nyingine na itaingia kwenye mgogoro na timu za Libya. Young Africans kwa kauli yao wanakiri kwamba wamemalizana na TP Englebert Mazembe. Ishu inakuja timu aliyotokea ndiyo tunashughulikia hilo, ndiyo tunashughulika nayo ili tuweze kuwa huru na mchezaji wetu. Ndiyo maana amerudishwa Kennedy Musonda ambaye tulikuwa na lengo la kuachana naye, lakini nisisitize tunaendelea kulishughulikia, kilisema chanzo makini kwa taarifa ndani ya Young Africans kuhusu Jean Othos Baleke ambaye kwa sasa anaonekana kuwa karibu na Young Africans mazoezini kwenye msafara wao ambao umeelekea Afrika Kusini, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya pre-season, lakini bado Young Africans wanashindwa kumtangaza Jean Othos Baleke kwa sababu ni mchezaji bado wa klabu ya Al Ittihad ya Libya. Wanaamini wakimtangaza wa Libya wanaweza kuwaletea noma Young Africans, kwa hiyo ni lazima wamalizane naye, lakini pia imebaki siku moja tu ambayo ni leo kumsajili kwenye michuano ya CAF, la sivyo Young Africans wasipomaliza dili hilo leo watachelewa kumtangaza, hawatamtumia Jean Othos Baleke kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.